Kwingineko, wakinzani wa Kenya katika mashindano ya kuwania kombe la bara Afrika kwa wachezaji wa nyumbani CHAN wanatarajiwa kuanza kuwasili humo nchini siku ya Ijumaa, siku 8 kabla ya kuanza kwa mashindano hayo yatakayoandaliwa kwa ushirikiano na mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Morocco, Zambia na Angola ndizo timu zitakazochuana na Harambee Stars kwenye awamu ya makundi ya mashindano hayo. Tazama.
Baada ya ukaguzi wa mwisho wa viwanja vya mazoezi na vitakavyoandaa mashindano ya bara Afrika CHAN kwa wachezaji wa nyumbani, shirikisho la CAF limeidhinisha viwanja hivyo tayari kukaribisha mataifa yatakayochuana kwenye kundi A la mashindano hayo yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 2 hadi 30 mwezi Agosti.
We are ready to host CHAN. Everything else that is required of us, we have done, and CAF has confirmed that we are making good progress. Right now, this week, we are taking through simulations on matter security. On Wednesday in particular, we will have a security simulation training, just basically also to ensure that we don't take anything for chance.
Timu hizo Zambia, DRC, Morocco na Angola zinatarajiwa kuwasili humu nchini kuanzia siku ya Ijumaa, huku Kenya ikifungua ratiba ya kundi A dhidi ya DRC tarehe 3 mwezi Agosti.
I can say that, as I said to you previously, that all the box, we can tick all the boxes, and we are excited to start this game on the 2nd of August. We just to call all the Kenyan to come in the stadium to support their team, because this event is to show to the world that we are ready to host the world in 2027.
Ukaguzi wa mwisho wa shirikisho la CAF uliidhinisha viwanja vya Kasarani na Nyayo vitakavyoandaa michuano ya kundi A pamoja na viwanja vingine vya mazoezi ukiwamo uwanja wa Police Sacco ambao sasa umekarabatiwa vilivyo.
Polisi wanafanya kazi mingi sana katika Kenya, na mnaona tunatangamana na wananchi, na kupitia sports tunataka kubuild a proper working relationship between us and the public.